Vaa uwezo wako. Haina haja uvae unaona tu msee anavaa pia unavaa.
Kama uko na pesa wewe vaa tu vitu za pesa. Kama una pesa
Bedha mi na hate trend ya kukiwa na events, most of us madem, unapata dem ameenda either ameomba, either ameenda kabaya amejinyima maybe.
uliona wapi?
For real, mean I okay, I have some
Sawa, ulijuaje yani?
Jioni.
of my friends.
Wao wanakuomba.
Oh, yaani uko na marafiki wanaomba.
Think. Okay, I'm sorry ni more exposed but sijataja mtu.
Yaani uko na mabeshti wanaomba.
But hiyo ni mbaya for real. Like mtu hawezi jiportray. Nyinyi mna wewe ukitoa msee date.
Si uambie. We director acha kutusumbua bana, unatudistract.
Tutakuvuta kazi.
Acha ujinga, tutakutoa hapo. Acha ujinga director, kati hiyo simu. Acha upuzi.
So imagine mi ndo nilikuwa nasema hivi.
Lakini
Unaona mademu wao mnawaita date.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell. Jo jo wagwan, ndo kudunda ndo kudonjo mazee. Ndo tunarudi than other 8 episode mazee. Yo, so guys, tune in na subscribe the channel na like, mshare, mcomment na msalimie wazazi wenyu na mshare every link to anyone. Mtu ambaye unampenda mshare link. Usitumie haters, utafanya enda ya comment hapo vibaya kwa channel yetu.
Leo jamaa vitu gani reflector?
Leo ametuamulia.
Leo hii reflector leo na represent wasote wa Nduthi.
Ati Kenya ito, lakini si ya Nduthi, ile university Kenya
Si ya Nduthi lakini Kenya watu.
Kenya Methodist.
But si wase wa Nduthi uvai.
Methodist. Asio ndo
Na ushaigundua wase wa Nduthi uvanga sijui.
Methodist ndo nini? Si nimeuliza swali. I don't know what to do. Watu wa Kenya bana.
Na ushagundua wase wote wa Nduthi wao wanavaa tu reflector wenye wanapatana nayo. So leo na represent wase wa Nduthi.
Hakuna hawavaki reflector yote.
Leo ana big up wase wa nduthi.
Na big up wase wote wa Nduthi juu the lower viewers
But those
Na hii una big up, na
hapo hivi.
guy hao watu hufanya kazi.
hii una big up.
Ina big up my old chief chef. Chief chef wote hapa Kenya na big up. Wenye saa ingine wanalipwa AKMC sumu adedi.
Yeah.
Wallahi si ndio?
Ah, hii si ya machief chef lakini iko na mashimo shimo.
Hii ni ma chief chef bro. Si ndio wanaanga vibe? Hii ni wale
Ya machief chef hainanga mashimo shimo.
ni wale ambao like wako klasi za majuu. Like wale wenye wanapika pika na wale ambao wanavaa zile ndefu ndefu, but hii inakuanga.
Hii ni wakuonyesha juu ama.
Na si ndio? Also now big ups.
Lakini kazi ni kazi bana.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi by the way.
Mboka ni mboka. Leo na big up all wasoto MJE, wasoto wa Nduthi, wasote wa Chief Chef, like hao ndio loyal client mazee, loyal viewers.
Love you guys. Tunawapenda sana.
Na walombo tov.
Tunawapenda sana.
Alafu ule mzinga alisema anadai udem kwa COVID.
Wacha upuzi. Wewe ndio ulisema, huyu mwenye alisema ati anataka udem.
Guy, kwani mimi ni kuku ya wenyewe ati nisaidieni huyu nikimaliza nitamregesha.
But
Aliongea vibaya yaani si ati aliongea vibaya
I like
It's not good.
lakini hakusema vizuri.
but as the Real Podcast tumekubali any comment ambayo inakam.
Take.
Yes. Na hatujasikia anasemaje, wewe unasemaje?
Hatuwezi kataa, but unasemaje about that comment?
Utaenda, unajua unaweza enda, si tunaweza baki wawili hapa kwa podcast.
Oh no way, I'm not going. I'm here to stay.
How to stay we so
Pole lakini amekukataa lakini
I'm here to stay with my blood.
alitoka ndo amefika jana from Australia.
But
mazee.
yeah, mazee.
Tumeenda tukamchukua
I had gone for some shots. I'm back.
some which shots.
Mimi sijaongea wewe, msisema ati mimi nimeongea. Mimi sijaongea.
Amesema
Yo, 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 it's a joke by the way.
umesema you went for some shots.
Sije mkauliza.
Which shots? 3 shots, 4 shots.
Yeah, I went to buy some shorts in Australia.
Oh, shots za
Shots za?
Unakuvaa.
oh, just tunafikiria kama shots nini?
Oh. Daktari.
Like haina shida.
Twendeni huko.
But amerudi, alikuwa umempeza sana.
Hii na shati ni kubwa.
Na utaanza kunini. Hii shirt like mimi
Oversize.
Hii shati ulitoa wapi?
hii ni wa Kigomba 20 bob shillings.
Hii Gikomba bana.
Hey, but that Gikomba huwa inatusaidianga sana.
Haina jo uendo, haina jo endo unue vitu za something 200
Tununue tu kitu quality.
quality, lakini unajua hakuna swag hapo hivyo.
Hata hakuna swag.
Hii ni swag gani?
Au wote wenye wanaruji podcast wanajua t-shirt pesa ngapi?
Guys, hii ni kienyo. Hii ni kienyo.
This t-shirt goes at $15.
We don't care about the money, we care about the fashion
The fashion, like unaweza pata msee.
Hii ni fashion bro.
Fashion gani?
We uoni, we sijui, we sikia.
Wewe na watu wanaeka kipara ya Tupac hapa ina tofauti.
Wewe uko 1996 sasa huwa atajuaje fashion guys?
Ati 1996.
Na huyu ni mtu wa kitambo.
Angalia, like unapata msee amevaa nguo zake, luku ni tuchwani.
We, still children.
Ngepa unapata ni mbao, unapata shirt ni 20, toja ni 100,
Eh, na anakushinda. It's not all about money.
Ah.
kiatu ni 50.
Vaa tu vitu quality bana, watu wakujue.
But ukiangalia msee amepiga luku.
Hizi ni tabia za Wajaluo.
Ah, yeah. Eh, mimi natoka hapa.
Ati vaa kitu quality.
Vaa kitu quality bana, kitu yenye at least pia itaonekana at least una glowing bwana.
Ah, mimi hapo mimi kitu quality hapo siwezi ongea. But not utakucheka ni mtu wewe vaa look yako like, but mimi na prefer vaa uwezo wako.
Wow.
Haina haja uvae unaona tu msee anavaa pia unavaa.
Kama uko na pesa wewe vaa tu vitu za pesa. Kama una pesa
Bedha mi na hate trend ya kukiwa na events, most of us madem, unapata dem ameenda either ameomba, either ameenda kabaya amejinyima maybe.
uliona wapi?
For real, mean I
Ah, sawa, ulijuaje yani?
Ndio.
okay, I have some of my friends.
Wao wanakuomba.
Oh, yaani uko na marafiki wanaomba.
Thank you. Okay, I'm sorry ni more exposed but sijataja mtu.
Yaani uko na mabeshti wanaomba.
But hiyo ni mbaya for real. Like mtu hawezi jiprotect. Nyinyi mna wewe ukitoa msee date.
Si uambie. We director, acha kutusumbua bana, unatudistract.
Tutakuvuta kazi.
Acha ujinga, tutakutoa hapo. Acha ujinga director, kati hiyo simu. Acha upuzi.
So imagine mi ndo nilikuwa nasema hivi, unaona mademu wao mnawaita date, those girls wanaendanga kuomba.
Lakini
So please ukiinvite them date, ensure umempea nguo ya dress, I mean ensure
Mimi naweza jua umeomba. Mimi naweza jua umeomba.
Nenyewe.
umempea pesa ya dress, umempea pesa ya nywele, umempea pesa ya fare.
Mimi naweza jua umeomba.
Una expect dem atoe dress up, unataka akuje presentable amevaa sexy.
Walai.
Mimi naweza jua umeomba. Na kuangalia tu sura.
Sawa, utajua ameomba, mbona usimpe pesa ya kubuy dress?
We najua tu kuna nguo huwezi vaa. Yenye naweza kuona nasema yenyewe na umeomba.
Nenyewe unapata hapo nasema hapa naye ni uongo hii.
Hapa na Nyavida na umeomba hapa na.
Kwani mnatudharau aje?
Hapa na vangi hizi vitu.
Sasa hiyo unamdharau.
Like umeona una msupa
Si unajua kwani huwezi jua?
like unaona msupa wako amekaa amevaa dress fulani, alafu umemaliza naye shughuli, mmepiga date.
Kwani haizi afford?
After kesho msee unaona hata si kesho, same same jioni unapata msee amevaa hiyo dress, ama unapata the next day unapata amevaa dress.
That's so fucked up though.
Same dress. Like oh damn it, tunaachana. Mbona anaomba tu? Si heri aniambie hana tu.
Bana, siri akwambie tu
Heri hana ananiambia nimpe shati zangu hizo bagi avae.
Sasa mbona kwambia ana, si unajua umemuita date, buy your dem dress.
Na
Sasa ya kusema we, kwani mimi ni malaika nijue una nguo?
Yo. That's why mna complain huku nje ati dem amekuja na body shape, body shape, body shape.
Kwani mimi ni we sikia.
Na ubai dem umpei pesa kubai dinner dress.
Kwani mimi ni malaika nijue ana?
Lakini madem,
Basi malaika, but si obvious unafaa kuwa responsible. Hata kama ako nayo anafaa buy yenye
lakini madem
On the first date responsible.
umembaia. Avae yenye umembaia.
On the first date.
responsible aje?
Yes.
On the first date uko responsible.
Kwanza
Wewe umechizi.
Yes, that's being intentional.
mimi wanasema in first date ukienda kumeet, like just be real. Wewe kuja nijue wase kama una do tujue we are real.
Eh, ndo nijue vile at least naweza kusaidia bwana.
Naweza kusaidia.
Si on the first date umekuja hapo umedunga.
As in ukuja umevaa dress fiti, umevaa kiatu fiti, like mimi nijue udema kuna do naweza mtoka. Kumbe hata mimi
Eh, kumbe hata ni maskini.
Filimbi.
namshinda do. Ibo
Nikaa tu ya tuna date dem online unaona vitu anapost alafu mkija kupata naye real life.
Vitu kwa ground ni different.
unafanya vaa Crocs.
But then hii inakuanga mbaya. Madem tunafaa to change.
Hata hizi update you fake.
Like we fake a lot. We fake. Mi hapo na siwezi kataa.
Mnavaa chain za handbag.
Mimi niko na mabeshte zangu, ikifika time ya kwenda out, huyo msi anakuja kutoka kichwa hadi mguu. Si yake.
Wala.
By the way, mimi nishaibia manzi yangu chini ya handbag.
Viatu, handbag, necklace. Ati shefa sijasikia hiyo part.
Kuna zile chain za handbag zile.
Nishaibia manzi yangu chini ya handbag lakini
Kuna vile wewe mnachukua hizo machain.
ilikuwa ice by the. Unajua mi manzi yangu havangi zi.
Manzi yako, kwani manzi yako si ni msetu tunajua ama si tunamjua, tulisema last episode
Nani? Nani? Nani?
Unakuwa
hatuwezi ongea.
Nani?
una date working class.
Mi bana, I deal with not
Hey, yo.
Sawa sawa.
Eh?
Wewe enda majuu, sisi tuko tu hapa.
Wa mamas.
sasa na by the way, muone hii challenge ati ya
Mamas.
Sawa Ben 10.
hii ya AI.
Gani?
Ati hii jamaa ati sasa naenda majuu alafu AI inafanya na peperuka. Hii ni kienyeji bwana.
But
Hey, AI imeleta challenge.
We sahii 1680 sasa bado unafanya hizo vitu mimi na
siwezi like mi sina gari, sina like nafanya kitu niko nayo tu.
from that day nikuone ati unafanya hizo upuzi, mimi nakuja tu hapa mbele ya kamera.
Wheelbarrow. Sasa Nyavida umetuletea nini from Australia ndo tujue kama umetuletea
Wow. There's a lot.
umeenda
There's a lot, guys. We need to change.
Iji
ushaendea mashort sasa tu
tupatie moja.
Hey. Si watu wameiva huko nje, guys.
Walai Australia.
Guy! Guy!
na
Ulirudi na namba ngapi?
Guy!
uri as in
Hata nikasiko kwa list. Yaani, I'm telling you, unaenda hivi
Si ati yani kaa siko kwa list. Sema tu siko kwa list.
Siko.
Yeah, siko kwa list.
Yenyewe mimi niletwe mlami hapa na Mkenya mimi
Unaenda place hivi unasema aki, huyu ni mtu ama ni malaika?
Malaika.
Guys, nilikuwa nadhani nimeiva only to know that ni kwetu peke yake ndio mimi
Malaika si mtu, malaika.
But unajua urembo,
nakuanga out there Madem ni ma light skin.
Urembo.
Hadi uko like
Urembo azini, urembo ni urembo tu. Wewe kama unajichukulia wewe ni mrembo, wewe ni mrembo.
Ni nini?
Kwani nimesini urembo, kwani urembo gani?
Lakini unateteanga tu manzi yako. Yaani palikokona nasikia tu story ya madem.
But si paka utetee ama
Anatetea
Anatetea bibi huyu jamaa bana.
Anatetea mamazi.
Like paka ujitetee azini. Hauwezi sema ati wewe.
Unajua tu manzi yako hapa hajaweza.
Juu wewe msee unaona dem yako? Unaona, acha nikwambie.
Ah, si manzi yangu, sasa tunaongelea manzi yako. Manzi yako ameweza hajaweza.
Sawa. Like sisi jua ameweza, nitajua.
For me wangu ameweza sana. Big up to him.
Manzi yako ameweza, manzi yako.
Danger ni kati wa danger akisema yeye ni lele anakatia madenge.
Ni lele. Denge.
Hey, what a shame.
Ine hata sijui.
Hapana, for real I'm straight.
Oh,
Yo. Cheni.
Uko straight.
uko straight.
Very.
But then mimi hupenda malele sana kushinda magay.
Acha upuzi, hatuna bila malele nakupiga ngumi ati malele malele aje.
Mi hupenda malele sana. Malele wako friendly wa wazino. Ni msee mnaweza kaa naye mkaanza kupiga story, mka make a move in life.
Hiyo ni shetani.
Lakini unaweza ongea story na game mwanaume mwenzako.
Acha upuzi.
Ukisinzia kidogo tu
Nasikia hiyo bro. Unaweza hiyo shot.
Nasikia amka.
unasikia ndani.
Amka.
Ukiamka things are hard.
Things are hard.
Ati things are hard. Ah, guys, ama jamaa wananipoteza.
Are very hard. Watu wa forex watoe short.
Guy. But then you saw that clip ya nani?
Mtafanya Kenyan Prince ambani channel yetu.
Flaco.
Ah, tabanaje.
Hey, Flaco, you did it.
Like but then mimi naona kitu hiki kitu ni ukweli walai. Like watu wa forex, mbona wa forex na mbona watu wa
Hiyo ni wivu, acha ujinga.
Si
na mbona
Hakuna hiyo
wivu for real.
na mbona
Si wivu.
ni forex. Kwani yeye amwamini forex iko?
Hapana.
najua forex iko lakini mbona forex ni wanaume Kenya peke yake?
Thank you.
Sijui mademo hana kila kufanya forex.
Mbona ni wanaume?
Ati
Hapana.
Bro, wewe sasa upate hizo magraph hivi unaweza interpret.
si bora ni trainiwe guys.
Unaweza interpret.
Bora
Unaweza trainiwa,
bora nimetrainiwa, me I can do that.
Mademo wangapi wametrain na forex na hajashika?
but I think forex kuna something behind the scene yenye wote kutuambia.
Hakuna something behind the scene.
Si all people wako
Forex guys ni ukweli. Wewe ushaicheza Aviator?
Najua forex iko.
Si ushaicheza Aviator na ukashinda?
I know forex exists.
mi
Najua.
Aviator ushaicheza ukashinda.
niko na
Hivyo ndo Aviator unaweza interpret ukatrade na ukapata do. Mimi nishaipiga.
Najua. Najua like forex iko for lakini sasa forex wanajificha kwa forex.
thank you. Kuna wenye wanajificha kwa forex.
Like the
Sasa yao si forex, yao ni forex.
Hebu niambie iji
as,
Hivi mi niko na mabeshte wangu tena.
wanajipicha kwa forex.
Yeah.
Neno mabeshte zako bana.
Si mabeshte, sitaita si mabeshte zangu, like mabeshte wa beshte yangu, like mabeshte.
Wewe nani kama tu wao? Si ni mabeshte zako bado.
Okay, acha niwaite classmates.
like for
I have my classmates. This is what they do. This is a real story by the way.
Umewaruka bwana. Eh?
Kuna like kuna udem anauza madem kwa wababa, then mbaba anampea pesa, yeye anauza madem.
Mangeus.
Girls.
So wakaenda hadi border Tanzania. I was like, huyu ni student kama mimi amemanage kwenda Tanzania, you know. So kukuja kumuuliza ako zile za forex.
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 Si ni forex.
I'm like, forex.
Lakini
Forex.
Kwani mimi nikikwambia ni forex huwezi amini?
like wasee wengi wanatetea forex. Director imefika dakika ngapi?
Director cha ujinga.
Oh.
Wewe na umelala. Huyu director bwana tutafunga tu kazi hapo.
Let us sleeping.
Like watu wengi hii Kenya watu wengi wanajitetea kwa forex. Juu forex unajua wanatengeneza doo mingi.
Yeah, acheni kujificha by the way.
But
Tushajua deal zenyu ni gani.
watu wa forex mnaenda tu short huko na mnakuja.
Eti, mnapea tu sim tu hapo.
Mbona mademu wa forex? Unajua mimi kuna mademu angekuwa foreign ningekubali.
Mimi najua mademo kwa forex.
But hapana.
E.g.
Iji makuzo wangu.
Lakini watengenezi wako na do. Unajua wasi wa forex wanajificha sana but lakini haina shida, but weka like do anything for money, like do anything for money.
Yeah.
Ah, usifanye kila kitu ya pesa.
Not anything. Hey, hapo ni wazi.
Wewe kudinywa mkundu si anything for money.
Acha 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 acha.
Ah, fuck man.
Tulisema this episode is not
Like to we are yeah, we are trying to control but ni sawa.
toxic.
Yeah, unajua hapa kuna under 18.
And under 18 nani hapa?
Under 18 ni nani? Nani?
Anajijua.
Nani huyo? Under 18 ni nani? Usiseme anajijua nani.
Anajijua, si lazima tumtaje. Mbona unajishuku?
But unajua
Si ati nimejishuku, unajua umejisema.
Ah, umejisema.
like you can do anything for money by occasionally. But kama unafanya mjei but unafanya anything for money. Kama unachimba mtaro, kama unalima unachimba,
Not anything. I can't go sell my body for money.
yeah, hiyo nayo haiwezi. But kama unachimba mitaro, unachimba
Na sisemi wenye wanauza mwili yao ni mbaya. It's circumstance.
but sasa ndio nakwambia situation, but mi siprefer pia watu waendenge huko.
Sometimes life inaweza kufaka sana.
But kuna ile unaweza jitoa ukajiweka place nyingine.
Yeah, because maybe Mungu amekupea mikono na miguu, like yo.
Like so unataka Kiwete afanyaje kama unafanya hivi in short? Kama unafanya hivyo unataka Kiwete afanyaje?
Nani
Kiwete?
Like kama unaweza anything for money.
Ongea vizuri.
Walunje mnakuwa na shida gani? Handi.
Baba bana ameshinda hapa akitukoroga na Kiluya bana.
Acha tu.
Kwani nimeongea Kiluya episode nzima?
Unajua Waluya wanakuwa na shida.
Ah, si Kiswahili yako inaingiliana na Kiluya sasa tusikii.
Waluya, Wakisii, Wakale in this country.
Ah, but unajua si ndio tribe tena tunasema hapa nje. Si ndio tribe tunaongea, yani tukiongea
Funga kitu tuende bana.
Watu wa milima ndo tunasikika.
tunasikika.
Funga kitu tuende.
But unajua tunasema like episode ya leo itakuwa ndefu sana because we need to catch a flight.
Hata akatuonyesha hizo mashots zake.
Nataka tu atuonyeshe hizo shots zake, nataka tuende hapo, tuende kwake sahi. Atuonyeshe
Tuonyeshe hizo mashots.
Yeah, guys.
Na sijui ni shot gani, but we want to see ni shot zilikuwa gani hizo. So as leo tuje introduce, but I'm called.
Wanatujua.
Wanatujuaje?
Yeah, they know us by our names.
Aje wanatujua by name? Mpaka tuseme kuna tunaweza pata new viewer hatuzijua, but
Suspected Bandit 58 pale YouTube, pale Instagram, nini YouTube, tunajua Real Me Podcast.
Also director by 1680 TYMF, all social media, TikTok.
It's your girl at Nyavida_ke at all social media platforms.
Na leo mimi naenda na hii
Don't forget to subscribe, like, share, comment, show us love, guys. You know. Yes.
Afu The Real Me Podcast.
It's the Real Me Podcast.
Na make sure mtu
Tune in, guys.
Mimi Mombasa muone hizi vitu.
Mtu show kila pahali. TikTok kuna account yetu.
Yeah, everywhere.
IG kuna account yetu, Facebook page mlike hapo hivyo.
TikTok, Facebook, IG, wapi tena?
Twitter ndo hatuko.
Oh, Twitter ndo hatuko by the way.
Hatuko juu, YouTube.
YouTube tuko.
So bye guys.
Share, view as many times.
Sawa, napenda mama zenyu.
Nawapenda.
Ah, mimi napenda manzi zenu.
Mimi siwapendi.
Ah!
Mimi nawapenda but si ile ya tabia mbaya.
Mamako.